Sisi tunayamiliki kimila toka muda mrefu, na baada ya muda fulani mamlaka husika za serikali manake jiji walikuja kutupimia, wamepima na ramani imetoka, kilichobaki na fomu za kumilikishwa tulishazijaza, fomu namba 19 na nyingine zote tulishazijaza wote hapa na wenzangu hapa. Kilichobaki ilikuwa ni kupata nyaraka ya kumilikishwa ambayo ni invoice kama inavyofahamika. Unaona? Wakati mchakato umefika hapo na ramani imetoka na kadhalika, wahusika toka huko jiji wakasema kwamba hatuwezi kuendelea kuwamilikisha kwa sababu eneo hilo inabidi wachukue wawekezaji. Sasa hapo ndio ikawa changamoto upande wetu. Na wakasema tutalipwa fidia. Sasa tukaona kwamba kulipwa fidia kwa ardhi ambayo hujamilikishwa ni tofauti na kulipwa fidia kwa ardhi ya kimila. Manake tungepata fidia kidogo sana. Kwa hiyo si ombi letu ilikuwa ni kwamba tupate fidia ifanyike wakati tumeshamilikishwa, tuna document mkononi za kumilikishwa. Manake iwe invoice au document yote inayoonyesha kumilikishwa. Kutokana na changamoto hiyo ya kusitishwa mchakato wa kumilikishwa ghafla, basi ilibidi tuende kwenye chama dola, Chama cha Mapinduzi ambacho ndio mmiliki wa serikali hii. Tulivyoenda kule kwa kweli walitupikia vizuri sana, na ndio matunda ya mapokezi mazuri na uwajibikaji wa Chama cha Mapinduzi. Tuko hapa leo, wamekuja hapa kusikiliza kero yetu, na mazingira yanaonyesha kwamba hii kero inaenda kufa.
Tangu tulivyoanza nani wanasema kwamba tulipe, ilikuwa inashindikanika, ikabidi twende CCM mkoani. Kwa kweli CCM mkoani kuanzia tulivyoenda kuzungumza maneno yao yaliridhisha sana, mpaka wamekuja hapa wanaongea, yani tumeridhika sana.
Tumekuja hapa moja kama ambavyo mlikuja ofisini Kwa ajili ya kuleta hoja yenu ya eneo hili zima ambalo mnahisi kwamba mnahitaji aina fulani ya haki ipatikane ili muweze kuridhika.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mwenyekiti alinielekeza kwamba nifike katika eneo la tukio nione hali halisi, alafu tuone namna gani kama chama tunaweza tukashauri wakati mchakato huu unaendelea wa urasimishaji na ulipaji wa fidia, ile fidia ilingane na, yani mizani ya fidia ilingane na kila haki ya mtu alionayo, yani kwamba ulipwe kulingana na eneo ulilonalo, lakini kwa hadhi stahiki.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Na ndicho hicho ambacho mlikuwa mnakitafuta.
Sawa. Ndio.
Sasa la kwanza, mimi niseme kwamba katika uongozi huu wa awamu ya sita wa Daktari Samia Suluhu Hassan yako mambo makubwa matatu ambayo anayasimamia. Jambo la kwanza, anasimamia ukuaji wa uchumi ambao utaleta matokeo chanya ya kubadilisha maisha ya kila mwana Dodoma, lakini kwa wengine kwa Tanzania kwa ujumla. Ndio kazi yake ya kwanza.
Sawa.
Na ndio maana wote ni mashahidi, mtakuwa mnaona kila kunapokucha anahangaika huku na kule kuhakikisha kwamba anasukuma uchumi wa taifa letu. Si tu tunaingia katika nchi ambazo zimeendelea sana na uchumi mkubwa, lakini maisha ya kila mmoja yanabadilika. Na hiyo ndiyo ahadi pia ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kuhakikisha maisha ya watu yanaboreka. Hilo ni jambo la kwanza analosimamia Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo la pili ni kusimamia haki za watu. Kwa hiyo wakati wote rais wetu amekuwa akihakikisha kwamba haki za watu zinapatikana, kila mwenye haki yake apate haki yake. Kwa hiyo Daktari Samia hapati usingizi, sawa, kwa sababu ya hilo, kwamba kuona Watanzania licha ya kwamba wanapata maendeleo, lakini maendeleo yale yaambatane na haki zao za msingi, yasiwepo maumivu kwa wananchi, asiwepo mtu ambaye anamdhulumu mtu mwingine, asiwepo yeyote anayetumia pengine nafasi yake kwa ajili ya kukandamiza mwingine.
Kwa hiyo kinachomnyima usingizi Dkt. Samia ni kuona Watanzania wanapata haki, wanaishi katika ardhi zao, katika nchi yao kwa haki, kwa furaha, lakini kila mmoja ajihisi kuwa sehemu ya nchi yake. Kwa hiyo huo ndio mwelekeo wake, lakini hicho ndicho anachokisimamia. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunakuja kuona kwamba yale ambayo Daktari Samia, mwenyekiti wetu wa chama taifa, anayasimamia kama yanakwenda kama inavyotakiwa. Kwa hiyo niwahakikishieni kwamba haki yenu ambayo mnapaswa kuipata katika eneo hili mtaipateni. Na tayari tumeshashauri mamlaka zinazohusika na tunaendelea kufanya nini? Kushauri kwamba wahakikishe katika eneo hili watu ambao mlikuwa katika eneo hili basi mpate haki yenu. Ni kweli wote tunahitaji maendeleo, tunahitaji mabadiliko. SGR ile tunayoiona, tunahitaji kuwa na hoteli kubwa za kisasa katika eneo hili. Tunahitaji huduma za kijamii, kwa mfano kama shule zilizo bora ambazo zitaendana na miundombinu hii. Sasa ni ukweli kwamba kuna wakati lazima tunaweza tukakubali kwamba tupishe maeneo kwa ajili ya maendeleo makubwa ambayo pia yana faida kwetu sote. Lakini tunapopisha basi tupisheni kwa haki. Nisiondoke nikiwa nanung'unika, nisiondoke nikiwa nalalamika. Na maendeleo ambayo yanakulalamika ndani yake kwa kweli ni maendeleo, lakini hayafurahishi sana.